Tushikamane, tuiendeshe. Unajua yani Mheshimiwa Rais na wananchi wa Songwe wametuamini, wametutanguliza sisi. Kila mtu kwa kada yake, mtu wa afya, mtu wa ujenzi, mtu wa taaluma nini, wametuamini. Tuwatumikie wananchi wake. Sisi wote tunatumikia wananchi wa Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki. Tusimwangushe, kila mtu aende akawajibike kwa nafasi yake. Tumejadili mengi, tumezungumza mengi. Sasa twendeni turudishe kwa waliotutuma. Mheshimiwa Mwambu, kenda Kapalalo kawaambie kwamba mliko nituma maagizo ya halmashauri na ya serikali ni 1 2 3. Alafu mkicha mwende mkaendelee kusimamia maendeleo. Mungu akijalia tutakutana kikao kijacho kama alivyosema mkurugenzi. Baadaye tulijigeuza hapa kuwa kama kamati ya nidhamu. Tulipitia makesi za mashauri ya kiutumishi. Tulikuwa na kesi mbili ambazo mchakato wake ulianza mapema huko kwenye management chini ya mkurugenzi, wakajiridhisha, wakatuleta kwenye kamati ya fedha na sisi tukapitia, na leo tumefikisha kwenye mamlaka ya mwisho ambayo ni baraza la madiwani. Basi kwa kauli moja, baraza la madiwani limekubaliana kuwafukuza kazi watumishi wawili. Mtumishi wa kwanza aliyefukuzwa kazi hapa leo ni Fortunata John Gile. Amekuwa ni mtumishi mtoro kazini kwa muda wote. Tena Mheshimiwa DC pale kwenye ofisi yako aliwahi kuanza kutumika pale. Aliyekuwa dasi wakati ule alimfukuza kwa sababu ya utoro kazini, akamrudisha halmashauri. Tumemlea muda wote, lakini ametushinda. Leo tumeamua kumfukuza. Lakini pia tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Sarapia Mramba. Yeye huyu alikuwa ni muuguzi daraja la pili. Tangu tulipoletewa alikuja akaripoti, akaendelea kula mshahara wa serikali, kazi hataki kufanya. Mwajiri wake ametafuta, amechukua mchakato wote, amejiridhisha, ameleta kwenye vikao na sisi tumekubaliana. Kwa hiyo leo rasmi baraza la madiwani limewafukuza watumishi hao wawili. Naomba na wengine wote iwe fundisho na kwa watumishi wengine wote wenye tabia kama hizi: utoro kazini, uvivu, kiburi, majivuno kwenye kazi ya umma. Hapana. Kazi ni mali ya serikali, hela ni mali yako wewe. Kwa hiyo na wengine wote wafuate mfano mzuri wa utumishi wa umma. Wajibika, tii maagizo ya mwajiri wako, tii maelekezo unayopewa na mkuu wako wa kitengo. Kwa mfano, huyu muuguzi tangu amekuja hajawahi kuingia odini wala kwenye ofisi yake kwa ajili ya kutoa huduma ya afya. Ni wananchi wangapi wameathirika kukosekana kwake kwenye ofisi? Ni wengi. Hatuwezi kuvumilia tabia kama hii. Kwa hiyo leo tumewafukuza rasmi kama baraza la halmashauri ya wilaya ya Songwe. Basi baada ya maneno haya machache.